Kwa nini Nyago hela ya msiba ya Mr. Gavi nizitumia vibaya? Ni Nyago sasa hivi yupo Burundi na wakina Bobo sasa hivi wanaenjoy pesa za msiba.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwa Gatopaze JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview, nipo na Mondi wa Kempo. Kama unavyomuona bwana, anatoka zake hospitalini kwa Zuchu kwenda kumwangalia mtoto. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata update zetu. Atupowi, atubowi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Mani. Tunaga duniani chao. Inakuwaje?
Safi.
Misha sikoje?
Ah, shwari mzima.
Aya, mzima umpendeza blaza.
Ah, nice well. Yani wazungu wanaita service quality.
Service quality.
Quality.
Au sio? Umepiga service quality.
Quality kinoma. Kwanza ukiniona tu nikoje lion.
Laya.
Quality nice. Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Nakubali sana. Naona huyo nguo ambayo umepigilia sasa hivi ina trend sana huko kijijini, kwa watu wanapenda kuivaa sana. Sijui hiyo idea ulitolea wapi?
Hii idea ni kwanza hii nguo. Sasa hivi hii nguo hapa kambini inauzwa 700,000.
700,000.
700,000.
Ulipata kwenye duka gani hiyo?
Hii hapa nimeagiza Dubai.
Dubai.
Wewe unafikiria hii nguo ni kutoka ni nani? Ni kambini bro?
Hapana.
Amna, hii nguo nime delivery Dubai kwa 700,000.
Dubai. 700,000.
Yani bila 700,000 haupati kabisa.
Haupati. 700,000 za dala ama 700,000 za shilingi?
Ah, shillings bro.
Shillings.
Shillings, yeah.
Blaza, hela ipo kweli.
So hela ipo. Ipo na itabaki kuwa ipo.
Ipo.
Yeah.
Ah, hongera sana. Au sio?
Nice.
Nakupa kwanza hongera, naona mke wako amejifungua ambaye ni Zuchu.
Ndio.
Hongera sana.
Oh, yeah.
Mke wako amejifungua mtoto gani?
Wa kike.
Wa kike.
Ndio.
Sasa hivi unaitwa baba nani?
Baba Tifa.
Baba Tifa. Au sio Tifa Dangote? Hizo.
Hizo.
Au sio?
Lion wewe.
Wewe. Wataumia.
Watajinyonga.
Watajinyonga.
Zombi.
Nipe kivesi, nipe kivesi. Twende.
Jamani kakuwa.
Ai kakuwa mwana.
Nimepata mwana.
Ai kakuwa mwana.
Wambe hatari.
Ai kakuwa mwana.
Koma sava.
Ai kakuwa mwana.
Koma sava.
Ai kakuwa mwana.
Ai ai ai.
Asante sana. Kwanza kile kisongo ulifikiriaje ukitoa kile, maana kimeiti sana nacho.
Kisongo. Yaani na ni so tu kuiti. Kinatambaa.
Kinatambaa.
Popote Tanzania kinatambaa.
Kinatambaa.
Yeah.
Au sio? Naona wasanii mbalimbali wanakuja kukupa gift kwa sababu ya mtoto wako. Au sio? Kwanza neno moja kwao.
Asante kwa kuni bless na kwa kunipa zawadi za mwanangu. Nime washukuru.
Nashukuru sana.
God ya wa bless.
Ah, bless.
Yeah.
Au sio?
Okay.
Mtoto wako bado ni mdogo lakini sasa hivi ashakuwa tajiri mwenye mapesa yake.
Ana manoti kama zombi, sema nao.
Sema nao.
Ndio.
Sema nao.
Sema nao.
Nenda nao.
Nenda nao.
Au sio?
Wewe.
Nakubali sana. Asante sana.
Okay.
Umemwachaje kwanza leo bi mdada ambaye ni Zuchu?
Yupo fine.
Yupo fine.
Maana matajiri atupoi.
Atupoi.
Atupoi kabisa matajiri. Mimi na miela nikapoe ya kazi gani? Mimi ni poe.
Upoe hapana.
Na nina miela.
Hapana.
Wewe.
Wewe.
Pesa zipo.
Hivi mtoto wako atasomea wapi?
London.
London.
Subiri kwanza tumuite wa Mchicha.
Wa Mchicha.
Wa Mchicha.
Ah, wa Mchicha ameitwa. Weka mchicha hapa, weka mchicha hapa. Au sio?
Karibu.
Asante sana. Mondi anataka achukue mchicha. Unajua haya majani?
Majani? Yeah, haya najua ila so bize nani kwa sababu siyatumii sana. Huwa unajua sisi matajiri watu wanatumia nyama nyama za papa, za nyoka kama nilivyo waeleza zamani.
Za nyoka.
So guy
Angalia, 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 angalia.
nikamnunulie bibi. Unasikia ni bibi, unajua wazee wa zamani ndio wanapenda hivi vitu.
Unayaelewa lakini hayo?
Ndio. Na ni fungu moja ndo shingapi hapa?
500.
500.
500. Okay, hakuna shida, ni maana sisi matajiri tu tuna ni mwaga mwaga tu.
Hakuna shida.
Okay.
Na hela ipo. Ah, majani gani haya?
Subiri nikamwite sister. Sister.
Come.
Sister anakuja kuchukua mchicha.
Chukua nani fungu za 2000 hapa.
2000.
Asante kaka.
Ukampelekee bibi.
Ila ushawahi kuyatumia haya?
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Bado na soma form 4.
Bado nasoma form 4.
Yeah.
Yanaitwaje?
Mchicha tembele.
Mchicha tembele.
Yeah.
Yanasaidia nini mchicha tembele?
Yanasaidia mandazi na yanasafisha damu.
Yanasafisha damu.
Haya.
Lakini Mondi wewe ni mtu wa mjini lakini naona unajua mchicha. Unaijuaje kwanza?
Mchicha ndio maana nakwambia nani lazima niyafahamu kwa sababu mimi nimezaliwa katika maisha ya umaskini. Lazima niyajue. Sasa hivi nimejipata.
Umejipata.
Hela zipo kwangu.
zinatembea
Wewe haujui.
Haujui. Mpe wa mchicha kwanza hela yake tusije tukamchelewesha.
Wa mchicha.
Mchicha.
Okay, shika hela yako.
Mpe kinoti. Anasema asante.
Thank you.
Asante sana. Tuzungumzie na hili, tuachane na masuala ya mchicha. Tulikuwa na msiba hapa mwezi ambao uliopita ambao ni wa msanii wa DRC ambaye ni Mr. Gave alituacha, lakini hatukumuona. Mondi wa Kempo ulikuwa wapi?
Mondi, kwanza hili jambo sikutaka kuliongelea hapa, lakini leo nataka nielezee. Shabiki teka kwa makini, yani usitoke. Nataka nikupe story za ndani ndani. Kwa kweli hizi story ni za kweli. Yani sikiliza haya nayoongea hapa. Usije ukasikia kwa mwingine. Hii taarifa ukipata Sadi TV ipeleke kwa wengine, maana ni story ya ndani ndani. Mimi na bosi wangu, mimi hapa nilitoaga 500,000 kwa sherehe ya
500,000 kwa msiba,
kwa msiba wa Mr. Gave. Bosi wangu alitoa kitu kama cha milioni 2 hivi.
Milioni 2 na 500,000.
Na 500,000. Sasa ukichanga yani ni thamani ya milioni 3.
Milioni 3.
Sasa watu waliokuwa wanasimamia huo msiba alikuwa ni Popi, Nyago, alikuwa na Mama Zuu na Bobo.
Bobo. Vizuri sana.
Je, njiulize hao wote watu waliosimamia msiba na wakati pale kulitoa mastaa wengi, mabosi wengi wa Ulaya, wasanii wengi wa kambini, waimbaji wa gospel, sijui wa music, wa nani, kwa sababu ile ni bembe to the world bro. Ule ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Pale kuliingia kama kitu cha milioni 20 hivi. Sasa ushangae hao wote waliokuwa wasimamizi wakuu wote sasa hivi wapo ni Burundi. Ni wana enjoy. Take picture hapo. Nyago. Unasikia? Sasa hivi yupo Burundi. Ni kama so hela za msiba bro. Mama Zuu. Burundi.
Burundi.
Popi. Burundi. Si mnaona? Bobo. Burundi.
Burundi.
Nakwambia hivi. Hizi hela za Mr. Gave huwa mna hela ni za msiba, huwa sio za kuenjoy. Hii ni hela mnge itumia kwa manufaa, mnge ipeleka msibani. So msibani mnapeleka milioni 2. Milioni 18 yote imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Jamani.
Kwa nataka kumaanisha ambao walikuwa wasimamizi wa msiba wameenda kutumia hela yote.
Sasa hivi wapo Burundi.
Burundi.
Mimi nakwambia ni Nyago sasa hivi yupo Burundi na wakina Bobo sasa hivi wanaenjoy pesa za msiba.
Wewe umejuaje kwanza Mondi? Maana wewe msibani hatukukuona.
So msibani kwa sababu mimi hapa nilikuwa kwenye mikakati yangu ya shooting na kwa sababu nilikuwa naandaa albamu.
Albamu. Yeah.
Sasa nani sikupata muda wa kwenda msibani.
Msibani.
Sasa hii hapa ni siri, na sio siri tena.
Siri, wape siri,
Maana ndugu zangu, hela ya msiba haitakiwi kuliwa. Nyago, kitu ulichofanya kwa sababu unajua wewe ndo CEO wa zile hela.
Zile hela.
Zile hela mmekaa kikao na kina Bobo na kina Dogo Zuchu, sijui zile tuzifanye nini msibani, tupeleke milioni 2 hela mzile. Ndugu zangu, Mimi kwa sababu naona hamna hela. Wote mnahangaika kama bosi wangu alitoa milioni 20 na mimi nimetoa 500,000, Kwangu ni uchafu.
500,000. Uchafu.
Ni uchafu tu. Maana hela zipo.
Hela zipo.
Money.
Hela.
Money, Money.
Sasampa.
Zombi sema nao.
Asante sana. Na unasema kuwa wapo Burundi kwa sababu ya msiba. Nataka kufahamu na hili. Umesema pia msibani ukuonekana kisa ulikuwa busy na masuala ya shooting. Uhisi kama wasanii wenzako watakuchukulia vibaya kwa sababu kuonekana kwenye msiba?
Naamna. Mimi nimewajuza kwenye video call na nikaonyesha bana. Mimi hapa nipo kwenye ni shooting.
Au sio?
Na nikamwambia bado kuna mambo ya albamu na yafuatilia. Lakini sasa kilichonishangaza milioni 20 yote wana enjoy nayo Burundi. Kwa nini Nyago? Kwa nini?
Ongea nguvu blaza, mbona unaongea kama unaogopa?
Kwa nini Nyago hela ya msiba ya Mr. Gavi nizitumia vibaya?
Hela za nani?
Za Mr. Gave milioni 20.
Milioni 20.
Hey, milioni 20 kwa nani? Kwa thamani ya Burundi ni milioni 40 hivi. Ndio.
Hela ndefu sana.
Ndefu sana bro, ila nani ni ndefu kwa maskini wenzake kama yeye Nyago. Lakini sisi ma big star, money money.
matajiri kama nyinyi, Money money.
Hii ni hela ya nyanya.
Ya nyanya.
Aya.
Nakubali sana. Na kuna kingine ambacho mimi nashindwa kuelewa mpaka muda huu. Tuliona Ichiba Samaki aliposti video kipindi hiko tupo na msiba wa Mr. Gavi, akasema kuwa tumeona mmekongoa mchango, wasanii mmejikusanya kwa sababu ya kumwaga msiba ama kwa sababu ya kusambaza msiba wa ndugu yenu, lakini tusiwaoni mkienjoy Burundi na hela ya msiba. Na pia leo umekuja kuniambia kuwa akina Nyago, akina Popi na akina Bobu wapo Burundi kwa sababu ya hela msiba. Uhisi kama kuna mtafaruku hapa katikati? Uhisi kama watu watasema kuwa ambacho alikiongea Chiba kina ukweli ndani yake?
So tu kina kweli. Kilichoongea Chiba na Gatuso ni vitu kabisa kabisa vipo really.
Vipo really.
Yani vipo really kabisa. Maana zile sasa hivi wana enjoy Burundi. Anyway, mutafakari sasa hivi wote wapo Burundi. Sasa hivi wote wana enjoy tu hela. Wana enjoy kwa kweli.
Wana enjoy hela.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Na usio. Kuna kauli ambayo inasema kuwa kwamba uwezo ukamjua mwenzio ni mwizi kama wewe sio mwizi. Umejuaje? Unaona kipi cha kuaminisha watu kama wewe pia haupo kwenye huo msafara?
Kujua mimi sipo kwenye msafara. Mimi nani kwenye kikao. Ni kuwepo.
Ulikuwepo.
Nikuwepo. Ila sasa sikutaka kuyaingililia kwa sababu nilikuwa busy na mambo yangu. Nilimwambia bana mimi hapa naingia kwanza shooting kwa sababu mimi kwenye kikao walikuwa wanahesabu hela. Nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Na wakitaka udhibitisho wa video nazo mimi.
Unazo.
Nazo.
Umeumia sana Mondi.
Sana sana. Yaani kwa milioni 20 wapeleke milioni 2.
Mbili.
Alafu hela zote wagawane nani Kifaru, Mama Zuu, si ndio Kifaru? Popi, Bobu, ni Nyago Na kipanya chake, eti mke.
Na nani? Nani?
Kipanya chake.
Kipanya chake.
Yaani vile tuna kita kipanya.
Kipanya. Kwa nini kitu kipanya?
Kipanya. Si kipanya wewe nani kwenye wanawake. Yeye yumo. Yeye ameona nani mke wako Zuchu alivyo.
Tumemwona Zuchu.
Ule ni mke. Mtoto shepu, mtoto.
Mtoto Ukiziona zinaonekana.
Ukiona sura ina fly.
Ina fly.
Mke yupo kama vile nani? Sijui kama yani kama vile wanaita kwa Kifaransa kiseklete.
Kiseklete.
Shepu ana, sura ana, pesa ana, wewe nenda Uturuki.
Mtawaumiza. Nakubali sana.
Nitawaua.
Kuna kingine ambacho nakiona sasa hivi ambacho nashindwa kukielewa ni swala la huyu ambaye unamuita Malkia, huyu ambaye ni Zuu. Sasa hivi nasikia na ujauzito, sijui ina ukweli ndani yake ama vipi? Malkia Zuu.
Ndio, ana ujauzito.
Ana ujauzito. Wewe umejuaje?
Kujua wewe unajua hivi vipanyapanya vikijipata au vikichukua ujauzito vinaweka kila kitu wazi.
Wazi.
Sijui na mimba na mimba. Ona mimba wewe. Sisi wenzako wazazi wetu walipata mimba, watu wakujua. Watu walijua washajifungua.
Washajifungua.
Acha mambo ya ushamba wewe. Sisi tushatembea Dubai huko wapi na wapi.
Morocco wapi?
Wewe Ushawahi nafanya vitu vya kiujinga kama vile.
Nakubali sana. Kuna kingine ambacho za ndani ndani nasikia kuwa Malkia Zuu ana vichunusi chunusi. Wengine wanasema ni mimba, wengine wanasema kuwa mafuta yamemkataa. Sasa Mondi, nataka uniambie ambaye mtu umeishi Madubai mambele huko, nataka uniambie sijui zile chunusi zinakuja kwa sababu ya mafuta yamemkataa ama vipi?
Yale mafuta acha niweke kila kitu wazi.
Ongea wazi. Zile chunusi zinakuja na nini?
Ule ana UTI sugu.
Mama yangu. Ana nini?
UTI sugu.
Wewe umejuaje?
Na haya mambo. Na haya mambo muyaweke hadharani kwamba Dogo Zuu ana UTI sugu, ndio maana ana chunusi nani usoni. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
UTI sugu.
Sugu.
Inakuja mpaka usoni chunusi.
Zile ni dalili za UTI sugu. Kwa kweli
mpaka nimeshoa cha kuongea kweli.
So na ni cha kuongea kama una ni maneno sijui watu hawajui kila kitu. Ana UTI sugu.
Sugu.
Mondi wa Camp Lion King ndo nawapa taarifa leo leo mjue.
Umewambia wajue.
Wajue.
Ila umejuaje Mondi? Nataka unipe
Unajua sisi ni mastaa. Sisi tuna machawa.
Machawa.
Lazima machawa
Wanakuja.
Wasache taarifa. Wajue wanipe bro. Haujui.
Haujui.
Sema na.
La masimba sama.
La masimba, la masimba Dangote. Uwe zombi.
Haujui.
Haujui.
Anakubali sana.
Wewe.
Wewe. Wewe.
Wewe.
Mwana kakuwa.
Ae, Nimepata mwana.
kakuwa mwana. Ae, kakuwa mwana.
Wambe watali.
Ae, kakuwa mwana.
Koma sava.
Ae, kakuwa mwana.
Koma sava.
Nakubali sana. Au sio? Neno moja kwa wale ambao wapo Burundi sasa hivi kuenjoy hela.
Nyinyi mlipo Burundi mna enjoy hela za msiba. Ole wenu.
Ole wenu.
Ole wenu. Kutokea msiba mwingine, alafu nyinyi tena mjifanye timu na nini hela. Tutawatenga.
Mtawatenga.
Kwenye sana yetu kambini.
Hamtawafuatilia.
Tutawa ni watenga.
Sio kuwafuatilia.
Kuwafuatilia ni ni watu pia. Ndio hivyo.
Utawachana nao. Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Okay.
Tutegemee kitu gani kwa siku hizi hapa kutoka kwa Mondi wa Camp?
Mimi hapa ni watu wategemee album kali. Inaitwa My Time. Ndio.
My Time. My Time.
My Time bro.
My Time ina nyimbo ngapi?
7.
7.
Ndio.
Unaweza kunitajia labda collaboration ya wasanii ambao umeshiriki nao? Niambie hao wasanii.
Nimeimba na Lody Music.
Lody Music.
Nimeimba na Stamina.
Stamina.
Nimeimba na Fire Neo.
Fire Neo.
Ni ngapi hizo?
Tatu hizi na hesabu.
Mbili nimeimba mwenyewe.
Mwenyewe.
Nimeimba mwenyewe.
Hizo mbili. Kuna baki zingine mbili.
Alafu nyimbo nyingine nimeimba na Ichiba Samaki.
Ichiba Samaki. Na ya mwisho
na ya mwisho ni mimi hapa.
Wewe peke yako.
Yani hiyo nyimbo sasa Yani ndo iti kwa ni kwa wote.
itakuwa ni iti.
Yani kama sava.
Kakuwa mwana.
Jamani kakuwa.
Kakuwa mwana.
Nimepata mwana.
Kakuwa mwana.
Ambaye hatari.
Kakuwa mwana. Au sio?
Ndio.
Nimependa sana kwa muda wako. Asante sana.
Tarehe 20 tukutane.
Tukutane.
Ndio.
Au sio? Kule YouTube.
YouTube.
Au sio?
Kuna mambo mengi
yatakuja.
Ni mautamu ya Mondi wa Camp.
Ni humu tu.
Ni Humu.
humu tu. Kuwapelekea tu.
Humu.
Humu. Au sio?
Okay.
Nakubali sana.
Asante.
Karibu sana Sadi TV, naitwa Topaze GR, Mr. Kabrandi Kadogo. Nilikuwa na Mondi wa Kempu, au sio? Kama unavyomuona, swaga kama zote, ela hipo, nguo ya 700,000, inatoka Dubai, ukimwangalia kimiwani, au sio? Nimekutana naye kutoka zake hospitalini. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment, uwe wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatubowi.
Okay, thank you.
Nyuma kamera sehemu nyingine ni director Niga Money. Tuoneke duniani cha
Sadi.
TV.
Sadi TV, in God we trust.